Lilitosha, lilitosha Kalvari, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata, niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu, alinipenda Yesu, akalipia, akalipia gharama, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata, niliupata Kalvari. Yesu alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Yesu alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Oh, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Naenda kuingia kwenye maombi ya toba. Zaburi ya 51. Maombi yetu ni kwa ajili ya familia. Haleluya. Tuna maombi kwa ajili ya familia, na Roho Mungu alituongoza jana kuomba kwa ajili ya watoto. Tuliwekeza nguvu kubwa hapo kuombea watoto wetu, na kuna namna Mungu alitupa neema ya kuomba. Sasa leo tena tutaenda kushughulika na misingi iliyoharibika ndani ya familia zetu. Kila mtu amezaliwa kwenye familia yenye sifa fulani. Kila mtu amezaliwa kwenye familia ambayo ina tabia fulani za asili. Mwingine amezaliwa katikati ya familia ya walevi, mwingine amezaliwa katikati ya familia ya washirikina, mwingine amezaliwa katikati ya familia ambayo ina uchawi wa asili, uganga wa asili, na mwingine amezaliwa katikati ya familia ambayo kuna roho ya uzinzi kwa asili, ndoa za mitara za asili. Kwa hiyo kila mtu ametokea kwenye msingi ambao hakuchagua kwamba mimi nizaliwe hapa, hakuchagua kwamba mimi nitokee kwenye mazingira haya, lakini kila mtu ametoka kwenye misingi fulani, aidha misingi mizuri au misingi mibaya. Sasa Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo tunahitaji kuomba neema ya Mungu ikatuchomoe kutoka kwenye misingi ya uharibifu ambayo iko ndani ya familia. Na Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: E Mungu, nirehemu sawasawa na fadhili zako, na kwa kiasi cha wingi wa rehema zako yafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Dhambi yangu i mbele yangu daima. Tafsiri yake ni kwamba mbele yangu kuna ukuta ambao ni dhambi. Kila nikitaka kusogea nakuta ipo inanizuia. Kila nikitaka kupiga hatua na ikuta inanizuia. Kila nikitaka kwenda upande huu kwenda huku nazuiliwa, nimezongwa zongwa na huo uovu na hiyo dhambi. Na mstari wa 4 unasema, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane ya kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Haleluya. Daudi alijitambua ya kwamba ametoka kwenye misingi mibovu. Mstari wa 5 anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Daudi ni nani? Daudi ni mtoto wa Yese. Lakini maandiko anasema ya kwamba Samueli alipotumwa kwenda kumpaka mafuta nabii ambaye Mungu hakumwambia ni nani, lakini alimwambia katika nyumba ya Yese Kuna nabii yuko mle, na ndani ya malango ya Yese kulikuwa na watoto wengi, na maandiko yanasema watoto wote walipita mbele ya Samueli, na Samueli akaona ya kwamba katika hawa kuna mfalme, lakini hakuwepo. Na Daudi alikuwa machungani, maandiko yanasema Daudi alikuwa machungani, na Daudi ni mtoto wa mwisho. Na Kiyahudi katika Israeli inaonekana mtoto wa mwisho alikuwa ni mtoto wa kukaa nyumbani, alikuwa ni mtoto wa kudekezwa kidogo. Ndio maana Yakobo alidumu kukaa nyumbani pamoja na wazazi wake wakati Esau ameenda kujitafutia. Lakini tofauti na Daudi, mfano mwingine mzuri ni Yusufu. Ndugu zake wote walikuwa wanaenda kwenye kazi, lakini Yusufu alikuwa anabaki nyumbani, maana ni mtoto wa baba au ni mtoto wa mama wa kudekezwa. Lakini tofauti na Daudi, kaka zake wako nyumbani, alafu yeye mtoto wa mwisho yuko machungani. Kuna tafsiri hapo ambayo inatupa mashaka, pengine anaposema Daudi ya kwamba nilichukuliwa mimba hatiani, na Yese alipoulizwa na Samueli, aliulizwa ya kwamba je, watoto wako wote wameisha? Yese akasema ndio, sina mwingine. Lakini akasema ila kuna mmoja mdogo yuko huko machungani. Tafsiri yake inaweza kusema ya kwamba inawezekana hakuna uhakika ya kwamba Daudi alikuwa mtoto wa Yese moja kwa moja. Kwa nini aliachwa? Kwa nini alibaguliwa? Kwa nini yeye alisahaulika? Inawezekanaje mtoto wa mwisho asahaulike? Inawezekanaje mtoto wa mwisho aseme ya kwamba huyu hakuna mwingine, alafu amkumbuke kama vile mtu wa bahati mbaya ambaye hayupo kwenye hesabu? Inawezekana huyu Daudi hakuwa kwenye viuno vya Yese, lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu amevichagua vitu vinyonge vya dunia hii ili kuwaibisha wenye nguvu. Haleluya, haleluya. Nataka niseme na mtu mmoja mahali hapa, tuko kwenye maombi ya wiki ya kuombea familia, na Mungu atawainua watoto waliokataliwa kwenye familia, atawaacha wale wanaobembelezwa, atawainua watoto ambao hawako kwenye idadi kwenye familia, atawaacha wale ambao pengine wanapewa kipaumbele. Mtu mmoja aliyeko na mtoto ambaye sio wa kwake ndani ya nyumba, na mbebe vizuri huyo mtoto, maana inawezekana huyo ndiye atakayeinuliwa kwenye familia. Ili saa Bwana amemuinua, uhakikishe na wewe unapata baraka zako huko. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo familia zetu zina mambo mengi ambayo yanahitaji hekima ya Mungu kuyatambua na kuyachukulia kwa uzito na kutembea nayo katika hekima. Tuliyeko mahali hapa, tunayenisikiliza katika video hii mahali popote, usijaribu kushindana na mtu yeyote aliyeletwa katika malango yako na Bwana. Usijaribu kupingana na mtu yeyote anayeonekana hana thamani ndani ya familia yako, maana huyo unayemwona hana thamani ndiyo ambaye amebeba agano la Mungu. Huyo ambaye unaona hafaulu sana vizuri shuleni ndiye ambaye amebeba agano la Mungu. Huyo ambaye unaona ya kwamba sio wa kwako, inawezekana ndiye atakayekuhudumia saa umelala kitandani na hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunapoomba tunahitaji kuomba rehema kwa Bwana. Mungu asamee maovu yetu, manyanyaso tuliyowanyanyasa watoto tukiwaita ya kwamba ni watoto wa kambo, manyanyaso tuliyonyanyasa watoto wa mjomba na shangazi, walikufa mtoto akabaki yatima, ukapewa jukumu la kumbeba, na wewe ukaamua ya kwamba umgeuze kuwa house girl wako, umgeuze kuwa house boy wako, umgeuze kuwa punda wako. Kadiri unavyomfanya punda ndivyo ambavyo unamjengea uzoefu wa maisha, na atayajua maisha, na watoto wako watakuwa hawayajui maisha, na baadaye yeye ndio watakuwa wanamkimbilia. Heri mtu mmoja ayatambue haya, na tunapoomba asimame kwa uaminifu na kwa moyo, ashuke, anyenyekee, amthamini kila mtu aliyeko katika malango yake. Haijalishi ni house girl umemtoa nchi ya mbali, Mungu amemleta kwenye malango yako kwa makusudi. Haijalishi kwamba ni mtu unamuita house boy, lakini inawezekana amekuja ndani ya malango yako kwa makusudi. Maana maandiko yanasema ya kwamba Potifa alipompokea Yusufu alimchukulia kwamba huyu ni mtumwa, nimemnunua huko kwa Waisraeli, lakini hakujua ya kwamba Yusufu ni bosi wake siku chache zijazo mbele. Haleluya, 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 haleluya. Potifa alimpokea Yusufu akasema, nimepata mtumwa wa kunitumikia hapa nyumbani, lakini hakujua miaka inayofuata hapo mbele huyu Yusufu ambaye ni mtumwa wake atakuwa ndio waziri mkuu na ndiye atakayekuwa anampa amri na kumwamrisha.
Daudi akasema mama yangu alinichukua mimba hatiani, akatubia uovu wa kuzaliwa kwake, akatubia dhambi aliyoifanya mama yake ili kumpata yeye. Na wewe unanisikiliza, inawezekana wewe sio mtoto wa ndoa. Katikati ya watoto walioko kwenye familia yenu, wewe ulizaliwa tofauti kidogo na wao. Beba hiyo dhambi. Kama ni uzinzi wa baba alifanya akakupata wewe, beba hiyo dhambi, mwambie Bwana, baba yangu alinichukua mimba hatiani, tofauti na watoto wengine ambao walizaliwa ndani ya ndoa. Mimi nilizaliwa huko, lakini hatima yangu Bwana umeibeba. Inaomba unisogeze kwenye utukufu. Kama umezaliwa mtoto wa nje na mama yako, katika kuzaliwa kwako ugomvi na vita nyingi ilitokea ndani ya hiyo nyumba, mpaka ikafika mahali ukafukuzwa, ndoa ikavunjika. Mwambie Bwana, nabeba uovu wa mama yangu. Mama yangu alimsaliti baba na mimi nikazaliwa, lakini sitaki kubeba mateso ya adhabu ya mama yangu. Haleluya! Kama umenielewa, simama kwa miguu yako ili twende mbele za Bwana tukajitakase. Harima sadaboseka rilezorila anko rerebosi. Tubia dhambi ya uovu wa kuzaliwa kwako. Wewe unayejua historia yako, nataka tutakapokuwa tunaomba ujiachie kwa Bwana, ulie, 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 ulie na Mungu, ili Mungu abatilishe adhabu yoyote iliyoachiliwa juu yako wakati ambapo umezaliwa, ili Mungu abatilishe resapari kokokokonaraba zizule yahandarabababa. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Sema alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama, kwa gharama ya mauti, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Oh, alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama, kwa gharama ya mauti, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Oh, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Oh, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Haleluya. Twendeni tuombe, tumlilie Mungu. Roho wa Mungu ananisemesha kwamba kuna mtu mmoja wazazi wake walichelewa kupata uzao. Kwa sababu ya kuchelewa wakahangaika sana. Walipohangaika sana, ikalazimika wakafika mahali wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Walipoenda kwa mganga wa kienyeji wakafanyiwa ushirikina ili wewe uzaliwe, na vile zile yale matambiko na ushirikina waliofanya moja kwa moja unayaathiri maisha yako pasipo wewe kujua wala kuelewa. Roho wa Mungu ananisemesha ya kwamba kuna mtu yuko mahali hapa, ya kwamba katika kuzaliwa kwake wazazi wake walichelewa kupata mtoto, mama akaamua kujiongeza, akahangaika hapa na pale, akahangaika hapa na pale. Katika kuhangaika kwake akamtenda Mungu dhambi. Nafikiri inaweza kaeleweka. Pengine mama kwa ruhusa ya baba au baba kwa ruhusa ya mama akahangaika na watu wengine, akahangaika na wanaume wengine au wanawake wengine. Sema ee Bwana Yesu. Na hapa nitataka tujiombee pekee yetu, tusiombee mtu yoyote, jiombee mwenyewe. Sema ee Bwana Yesu. Maanisha zaidi, sema ee Bwana Yesu, uliyemwaga damu yako pale msalabani Kwa ajili yako Bwana Yesu uliyemwaga damu yako pale msalabani kwa ajili yako. Wewe ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira. Wewe ni Mungu wa rehema, unawarehemu maelfu elfu wakupendao wewe na kuzishika amri zako. Ninakaribia kiti chako, kiti chako cha rehema kwa damu ya Yesu, ili nipate rehema, ili nipate msamaha na ondoleo la dhambi zangu. Nirehemu e Bwana, dhambi ya baba yangu, dhambi ya mama yangu iliyopelekea kuzaliwa kwako, kila uovu uliofanyika ukapelekea kuzaliwa kwako, kila dhambi zilizotendeka wakati wa kuzaliwa kwako, kila dhambi inayohusianishwa na kupatikana ujauzito wangu na kupatikana kwa mimba yangu. Yesu, ninaomba rehema kwa habari ya ushirikina waliofanya wazazi, mimi nikatokea. Kwa habari ya ulevi waliofanya wazazi wangu, mimi nikazaliwa. Kwa habari ya uzinzi na uasherati, dhambi ya zinaa iliyoko nyuma ya kuzaliwa kwangu, iliyoko nyuma ya maisha yangu, ninaomba rehema sawa sawa na Daudi alivyokulilia akasema ya kwamba mama yangu alinichukua mimba hatiani, nami nilizaliwa katika hali ya uovu. Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, fungua maisha yangu, komboa maisha yangu, komboa nafsi yangu, komboa maisha yangu kwa rehema zako, kwa huruma zako, kwa fadhili zako. Yesu ni rehemu, Yesu nihurumie, Yesu nitakase. Vunja ilo kongwa, kongwa la asili, asili iliyoko nyuma ya mateso yangu, asili iliyoko nyuma ya maisha yangu, dhambi ya asili iliyoyafunga maisha yangu. Yesu niondolee dhambi ya asili, maana maandiko yanasema kama dhambi ikiingia, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ninakiri Bwana, nimetokea katika misingi iliyoharibika, sioni cha kufanya zaidi ya kukulilia, sioni cha kufanya zaidi ya kukulilia Yesu. Ninakulilia Yesu, nitoe kwenye misingi ya zinaa, nitoe kwenye misingi ya ulevi, nitoe kwenye misingi ya umaskini, nitoe kwenye misingi ya uongo, nitoe kwenye misingi ya damu. Yesu nikomboe na dhambi ya asili, na dhambi ya asili ya kuzaliwa kwangu kwa damu yako ya thamani. Jiombe, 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 maanisha jimimine kwa Bwana, lia mbele za Bwana. Yesu, tunakuja mbele zako, tunaiachilia damu yako ya thamani kwa ajili yetu. Inaimimina hiyo damu yako e Bwana kwa ajili ya kila mtu aliyeko mahali hapa, kwa ajili ya kila mtu aliyeko mahali hapa. Risha barababababa, inaungama dhambi ya baba yangu, inaungama dhambi ya mama yangu, inaungama dhambi ya wazazi wangu iliyoingia kwenye viuno vya baba, ikapita kwenye tumbo la mama, ikaleta matokeo ya kuzaliwa kwangu, ikayafunga maisha yangu. Hiyo dhambi iliyoko nyuma ya mateso yangu, uovu ambao unachochea mapito magumu juu yangu, Yesu achilia rehema, Yesu achilia rehema, Baba achilia rehema, Kristo achilia rehema, kama Daudi alivyolia ya kwamba wazazi wangu wakinichukua mimba hatiani, nami nimezaliwa katika hali ya uovu. E Bwana, ninakiri uovu wa baba yangu, ninakiri uovu wa mama yangu, ile dhambi ya wazazi ninayoijua na ile dhambi ya wazazi nisiyoijua, ambayo inapelekea ugumu wa maisha, ambayo inapelekea magonjwa, ambayo inapelekea vifungo. E Bwana, ondoa dhambi. E Yesu, ondoa dhambi. E rikada baba ya kazana baba ye karena mayana. Yesu, achilia rehema zako kwa ajili ya nafsi yangu na watu wanaolia mahali hapa. Yesu, ondoa dhambi, dhambi ya hatia, dhambi ya hatia, dhambi ya hatia ya kuzaliwa ya kababa baba. Yesu, Yesu, achilia rehema. Baba Mungu wa rehema, wewe si mwepesi wa hasira. Maandiko yanasema unawarehemu maelfu wakupenda wewe, wazishikao amri zako, na dhambi zetu umesema ya kwamba zikiwa nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe kama theluji. Umesema ya kwamba zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufi. Bwana, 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 maandiko yanasema mimi naam, mimi ndimi yafutaye makosa Ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka tena dhambi zako. Baba, nalia mbele zako, futa dhambi yetu, futa hatia yangu. Yeah. Ziza mama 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 yakaba baba baba. Bwana, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema katikati ya hasira. Neno lako linasema kwa muda kitambo tu nalikuficha uso wako, lakini kwa rehema nyingi nitakuhurumia Baba.
Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! Of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, oh, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, oh, Jesus Christ is seen. Hey. I am the presence of God. I am His
Rehema zako Kristo, kumbuka rehema zako Mfalme, kumbuka rehema zako Jehova, Baba wa rehema, kumbuka rehema zako Mungu wa huruma, kumbuka rehema zako. Samehe Baba, samehe, samehe dhambi ya mtu mmoja mmoja mahali hapa, samehe Baba, samehe Baba, turehemu Bwana, tuhurumie Baba. Oh, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hatujui cha kufanya Bwana, hatujui cha kufanya, tumechagua kukulilia, hatujui cha kufanya. Azeria, azalarara, eshabragadaba, oziveregesebradaba, yanda, yanda, yanda. Baba, achilia rehema, achilia rehema, samehe Baba, samehe dhambi ya asili iliyokaa kwenye mifupa, samehe dhambi ya asili iliyokaa kwenye moyo, samehe dhambi ya asili iliyokaa kwenye damu. Yesu, Yesu, achilia rehema, achilia rehema Bwana, achilia rehema Yesu, achilia rehema Kristo, achilia rehema Jehova. Turehemu Bwana, turehemu Yesu, turehemu Jehova, turehemu Baba, turehemu kwa damu yako. Hiyo dhambi iliyoleta magonjwa, iliyoleta tauni kwenye familia, iliyoleta laana kwenye familia, Baba, achilia rehema, achilia rehema, turehemu Baba, turehemu Yesu, turehemu Mfalme, turehemu Jehova Baba.
I am the presence of God.
Baba, neno lako linasema ya kwamba Kaini alipomuua Habili, uwepo wako uliondoka. Yes. Yes. Ari, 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 ari. Baba, Yesu, turehemu Baba, turehemu Yesu, tuhurumie Bwana, tuhurumie Mfalme, tuhurumie Jehova. Hatupendi kwenda nje ya makusudi yako Bwana, hatupendi kwenda nje ya makusudi yako Baba, hatupendi kwenda nje ya mapenzi yako Baba. Oh, la, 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 la.
Christ is seen.
Oh, kwa nguvu zetu hatuwezi Bwana, tunahitaji rehema zako Bwana, tunahitaji rehema zako Bwana. Yenda elelelelele, neno lako linasema baba zetu walikutenda dhambi na sasa wapo, tumechukua maovu yao, tumechukua dhambi yao Baba.
Atmosphere.
Yes, tumebeba tabia za asili za makabila yetu, Tumebeba tabia za asili za koo zetu, tumevaa tabia za asili za makabila. Baba, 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 Yesu, arikararararara, Ziantalila mayanda, ziandeleboshika, ziandelelebasaya, turembaba, turembaba, yalekare sharikoza.
Ribisikiriba sandaraba sandaraba ribisikiriba sanda. Wewe ni wa rehema, riba riko risha karaba ribisindaraba ribishandaraba. Dhambi, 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 dhambi asili iliyotoka kwa baba, dhambi asili iliyotoka kwa mama, nini tumaliza rabo rikisindaraba. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe, tuhurumie Mwokozi. Hatuna pa kwenda Baba, hatuna pa kwenda, hatuna pa kwenda. Tulizaliwa katika hali ya uovu Bwana. Riba sindiriko rikisindarabasanda ribisikiriko. Rehema Bwana, rehema Bwana, turehemu Yesu, tusamehe Bwana, turehemu Yesu. Baba yangu alikwenda kwa mganga nikapata kuzaliwa. Rikashandarabasanda ribisikiriko. Mama yangu alienda kwa mganga nikapata kuzaliwa. Alikuacha wewe Mungu wa kweli, akujua kwamba wewe ndiye njia ya kweli na uzima. Ribasikiriko ribisindaraba ribisakarabakoria ribasanda. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Kumbuka rehema katikati ya hasira yako, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako, kumbuka rehema Bwana. Tuhurumie Mwokozi, tusamehe mwaminifu. Baba zetu walitenda dhambi na sisi tumebeba uovu wao. Tumesogea mbele ya kiti chako Bwana, maana umesema tukitazame kile kiti cha enzi cha rehema na neema, ili tupate rehema Bwana. Tumekuja Bwana, tumekuja Bwana, tunanyenyekea Yesu Mwokozi chini ya miguu yako inayong'ara kuliko shaba. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba tusamehe Bwana, tunaomba turehemu Bwana, tusamehe Mungu mwaminifu. Mimba ilitungwa katika hali ya uovu Bwana, nilizaliwa katika hali ya uovu Mwokozi. Baba tuhurumie, Baba tusamehe, Baba tusamehe Bwana, samehe Bwana, tuhurumie Adonai, tusamehe Mtakatifu, tuhurumie Bwana. Hatufai, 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 tunanuka kwa sababu tulizaliwa katika hali ya uovu Bwana. Riba misingi mibovu ya uzaliwa kwetu, tulitengeneza misingi mibovu ya kuzaliwa kwetu Bwana, asili mbaya ya kuzaliwa kwetu baba zetu walitengeneza Bwana. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Walitengeneza misingi mibovu, walitengeneza misingi mibovu, ndipo tukapazaliwa, ndipo tukazaliwa. Walitengeneza ile misingi, walitengeneza misingi mibaya, misingi mibaya ya kuzaliwa kwetu Bwana. Rehema Bwana, kumbuka rehema Yesu. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Kumbuka rehema katikati ya hasira yako Bwana, kumbuka rehema Yesu. Tuhurumie tunapokwenda, tumekuja mbele zako Bwana, tumekitazama kile kiti Adonai, kile kiti cha rehema na neema Bwana. Rikosha na rabo rikisi kiriba ribisha na raba sana. Hata hapa tunapita ni kwa sababu ya misingi mibovu, tunapita kwenye moto kwa sababu ya misingi mibovu tuliyotengenezewa na baba zetu. Baba samehe Bwana, Baba rehemu Bwana, Baba samehe Bwana. Kumbuka rehema katikati ya hasira yako, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako. Hatustahili Bwana, kwa sababu tulitengenezewa misingi mibovu ya kuzaliwa kwetu. Samehe Bwana, samehe Bwana. Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako, kumbuka rehema katikati ya hasira yako. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Yesu Mwokozi, tuhurumie Bwana. Hatufai, hatufai, hatufai. Tumefungwa kwenye vifungo kwa sababu wazazi wetu walitutengenezea Ripisikarabo, rikosandaraba, rikisandaraba koria, riposandaraba sanda, rikisandarabo. Tumekuja kwako Bwana, tumekuja kwa rehema Yesu, tumekuja kwa rehema Bwana, tumekuja kwa rehema Adonai, tumekuja kwa rehema muumbaji wa mbingu, uliumba mbingu na nchi. Tumekuja Bwana, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, tusamehe Bwana, turehemu Yesu Mwokozi.
I am the presence of God.
Sema ee Bwana Yesu.
I am His atmosphere.
Kitabu cha Ezekiel mlango wa 18 mstari wa 20.
Jesus
Kuanzia mstari wa 19, maandiko yanasema ya kwamba
the presence of God.
lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asichukue uovu wa baba yake? Yule mwana atapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana atachukua uovu wa baba yake, wala baba atachukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Twende tukaombe kwa ajili ya watoto wetu. Sema Mungu wa rehema. Maanisha, maanisha, maanisha zaidi. Sema kwa jina la Yesu. Maanisha zaidi. Sema kwa jina la Yesu. Ninawatawanya majeshi yote ya pepo wabaya waliojikusanya kwenye anga la Engarenairobi kuzuia maombi mahali hapa. Kwa jina la Yesu, tawanyika, tawanyika, tawanyika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawatawanya na mamlaka zenu na ufalme wenu, majeshi ya wachawi, majeshi ya waganga, roho zinazopinga kusudi la Bwana, nguvu za giza, roho za maajenti, nguvu za majini, nguvu za uchawi, roho za miungu na madhabahu zao, inazipasua, inazivunja, inaziharibu. Naachilia moto kwenye anga la Ngare, kwenye ardhi ya Ngare, kwenye nyumba zote, kwenye biashara zote, kila mahali, maeneo ya njia panda, kwenye misitu, kwenye milima, napiga, navunja, naharibu, nabomoa kila kusudi, kila mtego, kila maneno, kila silaha kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Piga kila ufalme wa giza walioletwa mahali hapa, wanaopinga maombi mahali hapa, wanaozuia maombi mahali hapa. Na piga huko sokoni, na piga huko majumbani, na piga huko kwenye maduka, na piga, na piga, na piga, na piga kwenye njia zote, na piga kwenye barabara, na piga mitego yao, na piga maherizi yao, na piga matunguri yao, na piga uchawi wao, na piga uganga wao. Eka pa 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 pa, na tuma radi za moto, na tuma moto leo. Wapigwe majeshi ya kuzimu, wapigwe wafalme wa giza, wapigwe wakuu wa giza hili, wapigwe wenye mamlaka. Napiga, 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 napaswa kwenye anga la kwanza mpaka kwenye anga la saba. Napiga, omba, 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 omba. Kaza mikono yako, omba, toa sauti yako, omba. Shughulika na wachawi walioko zamu, shughulika na waganga walioko zamu, shughulika na maajenti walioko zamu. Napiga darubini zao, napiga antena zao, napiga vioo vyao. Yaka ye baba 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 rika baba baba.
I am His atmosphere. Everywhere I enter,
Kamata majeshi ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapita na moto na damu ya mwana-kondoo. Au walinzi wa kipepo na wasimamizi waliowekwa kwa ajili ya kuvunja huduma hii, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunatuma moto na damu ya Yesu, tunatuma moto na damu ya mwana-kondoo, tunatuma moto na damu ya Yesu Kristo. Tunawateketeza, tunawateketeza, tunawateketeza au walinzi wa kipepo, wanajeshi wa kipepo waliosimama kuvunja huduma hii majira ya kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya mwana-kondoo iliyoambatana na upepo wa kisulisuli. Tunawasambaratisha, tunawasambaratisha, tunawateketeza, tunaachilia damu ya Yesu kwenye anga la kwanza la mahali hapa mpaka anga la saba. Tunamimina hiyo damu ya Yesu Kristo kufuta na kuharibu kila nguvu ya kipepo iliyoachiliwa mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo, kudhoofisha huduma ya mahali hapa kwa damu ya mwana-kondoo. Tunaharibu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi ya mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasafisha kwa damu ya mwana-kondoo, tunasafisha kwa damu ya Yesu Kristo, tunasafisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana-kondoo. Hao Wa kipepo waliosimama kuharibu huduma hii, kwa damu ya Yesu Kristo tunasimama na moto, tunasimama na moto na damu ya Yesu Kristo tunawasambaratisha, tunawasambaratisha, tunawateketeza. Hawatakaa wala kusimama katika eneo hili kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunasimama, tunaharibu kazi zao, tunaharibu kazi zao, tunaharibu kazi zao, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawateketeza, tunawasha moto, tunawateketeza, tunawasha moto, tunawateketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hao walinzi, tunadili na hao walinzi, hao walinzi wa kipepo na wasimamizi, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hawatakaa wala kusimama, hawatakaa wala kusimama. Tunawafuta, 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 tunawafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hao ajenti, hao maajenti walioko mahali hapa tunawakamata, tunawafunga kwa mikatale ya damu ya Yesu Kristo, tunawashambulia, tunawashambulia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Maajenti wote walioko eneo hili kudhoofisha kazi ya Mungu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunawakamata, tunawafunga kwa mikatale ya damu ya Yesu Kristo, tunawashambulia, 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 tunawashambulia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, moto usiozimika, tunawasha moto, tunawasha moto, moto usiozimika kushambulia na kuharibu maajenti wote waliosimama kupinga huduma hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunawafuta, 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 tunawafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote aliyesimama kupinga huduma hii kwa damu ya Yesu, tunamwendea na moto, tunamwendea na moto popote alipo, tunamwendea na moto popote alipo, tunamshambulia, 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 tunamshambulia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote aliyesimama kupinga huduma hii popote alipo, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunamshambulia, tunamshambulia, tunamshambulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hatakaa wala hatasimama, hatakaa wala hatasimama kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamhukumu mauti, tunamhukumu mauti. Maneno yetu ni sheria, maneno yetu ni moto, maneno yetu ni sheria, maneno yetu ni moto, maneno yetu ni sheria. Tunasimama kama wafalme, tunasimama kama makuhani wako wa zamu, tukiwaendea hao wanaopinga huduma hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawateketeza, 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 tunawateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu ananisemesha kwamba watu wamewakatia tamaa watoto wao. Sema kwa jina la Yesu, roho ya kukata tamaa kwa sababu ya watoto wangu ninaikataa, sitawakatia tamaa watoto wangu, maana Bwana atawaokoa na roho za asili, ulevi wa asili, uvutaji wa bangi, roho ya wizi, roho ya uzezeta, roho ya ukahaba na kila maroho yanayoshambulia watoto, Yaliyokamata nafsi za watoto kwa jina la Yesu yataachia watoto wao. Watoto wangu walioshikwa na mzimu wa babu yao, ninakiri wanaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna kukata tamaa mpaka niwaone watoto wangu wamesimama imara katika Bwana, wamesimama imara katika nguvu ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, kataa roho ya kukata tamaa. Hata kama mwanao anakuwa hamisha shuleni, kataa hiyo roho. Hata kama mwanao anashambuliwa na magonjwa, kataa hiyo roho ya karizo lile lagish kapun tatal na reso kaba kabaga bozeba rika bosetelegeda. Adamu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inasema na mtoto ambaye mzazi anaona kama ameharibikiwa, mzazi anaona kama hafai tena. Iko neema ya Bwana ya kumtoa mtu mavumbini na kumpandisha juu, ya kumtoa mtu kwenye ulevi wa kupindukia. Watu wahamishwe, watu wahamishwe. Tafadhali omba, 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 omba. Ombea uzao wako, usikate tamaa nao. Na kama una mtoto, ombea uzao wako kwa imani, Bwana atakupa uzao. Bwana wa mabwana, katika maombi haya kwa ajili ya familia, iomba neema yako ikaguse watoto wa kila mmoja aliyeungana pamoja nasi kwenye maombi haya, na huyu anayetuangalia kwenye video hii, inatuma malaika wako waende kwa watoto wake mahali alipo, waende kwa watoto wake walioko mashuleni, walioko majumbani, walioko makazini, walioko maofisini, watoto walioshindikana, watoto waliokata tamaa, watoto waliofungwa na adui, yakashapa, waachiliwe kwa damu ya Yesu, waachiliwe kwa jina la Yesu. Tunawakomboa kwa damu ya Yesu. Maana maandiko yanasema, nanyi jueni ya kwamba mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko ya pili. Acha hiyo damu iwafuatilie watoto wetu mashuleni waliko, iwafuatilie watoto wetu mahali popote walipo. Roho ya uteka iwaachie, vifungo viwaachie, laana ziwaachie, minyororo iwaachie, kamba za mauti ziwaachie. Ukombozi na uwe juu ya watoto wetu, hata kama wamefika mahali mioyo yao imeinama. Neema yako e Bwana ikakutane na watoto, ikakutane na watoto wa Tanzania, ikakutane na watoto ndani ya kanisa, ikakutane na watoto mashuleni. Yakabababababa rishaba Yesu, ulisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama ufalme wa mbinguni ni wao. Na sisi sio watoto wadogo kabisa, lakini kwenye ulimwengu wa roho sisi ni watoto wako. Tunasema kwa ajili ya uzao wetu, tunasema kwa ajili ya watoto wa viuno vyetu, tunasema na wewe e Bwana, wakomboe, wakomboe, wakomboe waliozikwa kwenye makaburi, wakomboe waliozikwa kwenye makobo ya piwa, wakomboe waliofunikiwa kwenye chupa za piwa, wakomboe kabarizeleleba, waliofungwa na uvutaji wa bangi, waliofungwa na madawa ya kulevya, waliopigwa na roho la ushoga, waliopigwa na hayo maroho ya ukahaba na uzinzi, waachiliwe, waachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo. Tunawatoa kwenye majeneza, tunawatoa kwenye makaburi, tunawatoa kwenye mashimo, tunawatoa waliofungwa na minyororo ya adui. Achia nafsi za watoto wetu, adui achia. Walioko kwenye vilindi vya bahari, na waita nafsi zao, njoo, njoo. Bahari ziwaachie, maziwa yawaachie, misitu iwaachie, mapango yawaachie. Nafsi za watu wa Mungu waliofungwa na adui, achia.
Everywhere I enter, Jesus Christ is here. Hey. I am
Rababasanda, ripasaka rababakora rabasanda, ripasanda rababakora rikosanda, ripisaka rabasanda. Tunatuma hiyo damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo la kuzimu lililomeza watoto wetu. Kwa damu ya Yesu Kristo limemeza nafsi za watoto wetu. Tunaituma hiyo damu ya Yesu Kristo, tunawakomboa watoto wetu, tunawakomboa popote walipofungwa, tunakomboa nafsi zao kwenye makaburi, kwenye majeneza, tunawakomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Waliofungwa na roho za uzinzi, waliofungwa na roho za ulevi, tunawakomboa watoto wetu, tunawakomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Waliofungwa kwenye roho za ushoga, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunawakomboa watoto wetu, tunawakomboa kwa damu ya Yesu Kristo, tunawakomboa. Tumbo la kuzimu limemeza watoto wetu, limewapandikizia maroho kutoka kuzimu. Tunaituma hiyo damu ya Yesu Kristo, tunaituma hiyo damu ya mwana kondoo ikawakomboa watoto wetu kwenye Hizo roho za ushoga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunawakomboa, tunawakomboa, tunawakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile damu iliyomwagika pale msalabani, ile damu ya Pasaka, ile damu inayonena mema, ikanene mema kwa watoto wetu popote waliposhikiliwa, popote walipokamatwa, tunaituma hiyo damu, tunaituma hiyo damu, tunaituma hiyo damu, ile damu ya Yesu Kristo, ile damu ya Yesu Kristo ikakomboe uzao wa watoto wetu, ikakomboe watoto wetu, ikakomboe nafsi za watoto wetu zilizoshikiliwa, zilizoshikiliwa kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye roho za ushoga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunawakomboa, tunawakomboa, tunawakomboa. Wanachokidai kuzimu, tunawalipa damu ya Yesu Kristo, tunawalipa damu ya Yesu Kristo. Chochote mnachokidai kwenye watoto wetu, kwa watoto wetu, tunawalipa damu ya Yesu, tunawalipa damu ya Yesu, ile damu iliyomwagika pale msalabani, ile damu ya Pasaka, ile damu inayonena mema, ikanene mema kwenye nafsi za watoto wetu, ikanene mema kwenye nafsi za watoto wetu, popote waliposhikiliwa, popote waliposhikiliwa, popote walipokamatwa, popote walipofungwa, tunaituma hiyo damu, tunaituma hiyo damu, tunaituma hiyo damu kwenye magereza, kwenye makaburi, kwenye magereza ya kuzimu, kwenye hilo tumbo la kuzimu lililoshikilia nafsi za watoto wetu, tunawakomboa, tunawakomboa, tunawakomboa.
Sema kwa jina la Yesu. Simama, simama, tumalize kwa nguvu wote. Wote tumalize kwa nguvu sasa. Sema kwa jina la Yesu, roho za mafarakano zilizoachiliwa kwenye familia yako na zikataa mwanamke yoyote aliyeingilia nyumba yako, mwanaume yoyote aliyeingia kwenye familia kwa lengo la kuleta mafarakano, kwa lengo la kuleta ugomvi, kwa lengo la kuleta vita, iwe amepita kwa mtoto, iwe amepita kwa mwenzi wangu, iwe amepita kwa wazazi, kwa jina la Yesu, roho za uganga zilizokamata nafsi za watu wa familia yao, zilizokamata wanaume ndani ya familia, nguvu ya uganga unaotokana na uzinzi na uasherati ambao umekamata wanaume ndani ya familia, uliokamata wanawake ndani ya familia, na piga hiyo roho ya uganga ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu. Ndani ya familia yangu hakuna mtu yeyote atakayeweza kuwafunga watoto wangu kwa maagano ya uganga, kuwafunga watoto wangu kwa nguvu ya uganga. Kwa jina la Yesu nakataa watoto wangu hawatatumikishwa kwenye uzinzi kwa nguvu ya uganga. Watoto wangu hawatafungwa fahamu zao kwa nguvu ya uganga. Mwenzi wangu hatashikiliwa na mwanamke yeyote au mwanaume yeyote kwenye agano la uzinzi kwa nguvu ya uganga. Napiga uganga wa aina yoyote ile, uganga wa chakula, uganga wa mavazi, uganga wa namna yoyote ile ambao unateka nafsi za watu ndani ya familia ili kuleta migogoro, ili kuleta migongano, ili kuleta mafarakano. Napiga na vunja, napiga na vunja, napiga na vunja majini mahaba yanayotumikisha watu ndani ya familia zao kwenye maagano ya uzinzi, kwenye usingizi na kwenye ndoto. Napiga na vunja, napiga na haribu. Hebu shughulika kwa dakika chache na maroho yanayoingia ndani ya familia za watu, iwe ni uchawi, iwe ni uganga. Kwa jina la Yesu. Erebasapa yekabababa yesabarababa. Bwana wa mabwana, komboa kanisa lako, pigana na miungu iliyoletwa kwenye familia kwa nguvu ya uganga, kwa nguvu ya uchawi, kwa nguvu ya vyakula, kwa nguvu ya nguo. Wanawake walionunuliwa zawadi, zawadi za nguo zikaleta laana kwenye maisha yao. Wanaume walionunuliwa zawadi, zawadi za nguo, wengine zawadi za nguo za ndani zikawafanya kuwa mateka. Piga rababa ekazababa, akili zao ziachiliwe, fahamu zao ziachiliwe, uelewa wao uachiliwe, maamuzi yao yaachiliwe. Rika osaba yakabababa ikaramasaya. Watoto wetu ambao hawasikilizi wazazi, hawasikilizi mtu yoyote, Baba adui amewafunga kwa nguvu ya uganga, kwa njia ya pipi walizopewa, kwa njia ya biskuti walizopewa, kwa njia ya vyakula walivyolishwa. Napiga maroho yawaachie watoto. Piga yakabuza lesete ikuri antutuza liga yakankungungungungu inoziba yanoziba. Lord, ingilia kati ye Bwana, Iliyokuwa kwenye familia za watu, watu walioinuka kinyume na falme za giza, ili kuwafarakanisha watu, ili kufarakanisha wazazi na watoto, ili kufarakanisha wazazi na wazazi. Ee Bwana wa vita, pigana, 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 pigana kila vita ya mtu mahali hapa ndani ya familia yake, pigana, pigana, pigana. Lakabura zete lige da pesete
Presence of God. I am his
zeba shabarabasi. Sema kwa jina la Yesu.
Jesus
Maanisha zaidi, sema kwa jina la Yesu, ninaharibu roho za uchawi zilizotumwa Ngarenairobi kufifisha maombi, kuzuia maombi, kupiga uchumi wa watu. Kwa jina la Yesu, kila majeshi ya pepo wabaya, kila majeshi ya uganga na uchawi na yaharibu, yaachilie hatima za watu ndani ya Ngarenairobi. Watu wa Ngarenairobi wawe huru kwa jina la Yesu. Amba, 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 kwa jina la Yesu. Ngarenairobi waachiliwe, watu waachiliwe waombe, kanisa liachiliwe liombe. Migogoro ndani ya kanisa, napiga hiyo roho ya migogoro ndani ya kanisa, vita ndani ya kanisa, napiga hiyo roho ya vita ndani ya kanisa, laana iliyokaa juu ya kanisa, napiga hiyo laana ndani ya kanisa, roho zinazozuia maongezeko ya ufalme wako kukua, e Bwana, napiga hivyo vizuizi, napiga hayo majeshi ya mapepo mabaya yaliyotumwa kufanya watu walale wasiombe, yaliyotumwa kufanya watu walale wasiombe. Oh, waachiliwe, waachiliwe, Wapentekoste wote waachiliwe, Wasabato wote waachiliwe, Moravian, Anglican, Katoliki, kila mtu aachiliwe, watu wawe huru kuomba na tuombe katika umoja kwa jina la Yesu. Na wafukuza mawakili, mawakala wote wa adui wanaosimama kwa jina la manabii, wanaosimama kwa jina la Yesu, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Inavunja roho za mpinga Kristo ndani ya eneo la Ngarenairobi. Inapiga baga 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 yakabosaba yarisaba. Roho ya maombi ya mke, enyi mapepo mliotumwa kupiga waombaji kwa magonjwa, inarudisha magonjwa kwenu. Enyi mapepo mliotumwa kupiga uchumi wa wana maombi, napiga kwa jina la Yesu ufalme wenu, napiga na mamlaka zenu, napiga na utawala wenu, napiga na ngome zenu. Neema ya Bwana ilikalie kanisa na nguvu ya kuendelea iwe juu yetu. Tunaweka walinzi masaa yote yaliyoko mbele yetu kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Everywhere.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least you hide. You say at least it was worth the try, the try.